Waheshimiwa, sasa mwenyekiti ndiyo anaingia, mwenyekiti ndiyo anaingia. Tunaomba walioko mbali wote sogeeni karibu.
Na tunaambiwa ametekewa hapa hapa, ametekewa kwa msala. Na kama umeanza mambo ya kuteka, tutaanza maombi sisi. Nakwambia utachomoka. Lakini naomba sana jamani, hebu fikiria hivi. Kuna mtu ameoa, ana wazazi, ana watoto, ana marafiki, rafiki yenu anapotea. Tunachukulia poa, tunachukulia poa. Na nimwombe Mheshimiwa Rais, haya mambo ya watu kupotea atilie maanani. Hebu Mama Samia fumba macho, alafu ambiwe Abdul haonekani. Kikwete fumba macho, watu wamchukue Ridhiwani, alafu unamtafuta umuoni, anapigiwa simu mpokei. Alberto fumba macho, yule kijana yako yule handsome yule anapotea, unamtafuta haonekani. Fumba macho, Jaki mke wako ametekwa, ameondoka. Afande na wewe fumba macho, mke wako uende nyumbani mkute hayupo. Haya mambo yasichukuliwe kirahisi, yatakuja kuchafua nchi, yatatengeneza wahasi, watu wataanza kujitoa mwanga. Ndugu zangu, huwa tunalaumu magaidi, lakini kuna saa watu wanafikishwa hapo. Unamteka mke wangu, unamteka mtoto wangu, anapotea, alafu mimi nafanyaje? Ndugu zangu, mimi nilipokuwa nimekamatwa Kajiado na makomando wa Kenya, maneno niliyomwambia mke wangu wa mwisho ni haya: ikiwa nitarudishwa Tanzania, nisaidie jambo moja, usirudi. Nenda mbele, utamkuta Mungu Nairobi anakusubiri. Mimi nitaenda kuuawa. Niliacha usia kwamba naenda kuuawa. Hamwezi kuelewa nyinyi watu wa serikali, mnafikiri tunapitia maisha rahisi, lakini nawaambia mnatengeneza kizazi cha hasira. Siku kikiamua kurevenge, mtakuwa na hali mbaya sana. Mtu anapoteaje? Mtu ni sindano. Mtu anapoteaje? Tunaomba jeshi la polisi, andeni mtuambie mbwana yuko wapi. Na mimi nikimaliza ziara hii nitafanya mkutano na waandishi wa habari, nitaita familia zote za watu waliotekwa nchi hii, tawalipia nauli waje Arusha, alafu tena nao Dodoma ofisi kwa Mama Samia. Tutakaa getini mpaka mama aje atusikilize. Haiwezekani watu wanapotea, wanatekwa, alafu tunaongea ni kama sungura imepotea, tunaongea ni kama mjusi umepotea. Huyu ni mtu kabisa. Mimi sikuongea chochote kwenye vyombo vya habari. Hata leo mwenyekiti wa mkoa nilimuuliza hili jambo ni uhakika ama ni propaganda? Kilindi sio? Nilikuwa sijatwiti, lakini jambo hili limejirudia na nimemwonyesha mkuu wa wilaya. Jamani, mtu asife kwa sababu ya siasa. Mtu asife kwa sababu ya chuki ya siasa. Siasa ni kama hivi, unakaa hapo unajenga sera zako za uongo, mimi nazikatakata, unalegea, unaenda kulala salama, si ndio? Ndio siasa hiyo, eh? Ama mnasemaje wazee? Usiku mwema, kesho tunaendelea kuchapa tena, si ndio? Ndio siasa Albert hiyo. Ndugu zangu watu wa Handeni, nawashukuru sana.
Aliyetekwa ambaye hajulikani yuko wapi mpaka leo, hatuelewi. Familia yake, naomba mje hapa, naomba mje hapa.
Potea siku ya tarehe 15 saa 2 asubuhi. Mimi nilikuwa nimetoka nimekwenda kwenye jumuiya kusali. Narudi nikasema ngoja niende nikawasalimia watoto wangu. Nafika pale namkuta mke wake, namuuliza mwenzio yuko wapi? Tumesalimiana tayari. Namuuliza mwenzio yuko wapi? Ananiambia kuna mtu amekuja hapa akazunguka haya mazingira ya hapa nyumbani. Nikamwambia mbona, nikaenda nikamwamsha mwenzangu, mbona hapa pana mtu anazunguka zunguka? Akasema mimi nyie hapa mnaishije ishije hapa, hichi kiwanja mimi nimekinunua na nilikuwa nimesafiri, sasa nimerudi, nataka kiwanja changu. Hichi kiwanja nilinunua hapa eka 3. Mimi nyaraka zangu ziko ndani ya gari, twendeni nikamionyeshe. Akambeba Kombo akamteremsha kwenye msingi akapo barabarani, msingi wala nyumba iko chini nani msingi, barabara hizi zina msingi hivi. Gari wameipaki hapo, wameificha kwenye msingi, wakamchukua akaenda naye, hawakurudi naye tena mpaka leo.
Wajitambulisha ni kina nani?
Hawakujitambulisha, hatuwajui watu hao.
Na gari mnaikumbuka
Gari hatuikumbuki, aina ya Prado.
Kombo Mbwana, bali tuliposikia kwamba leo Chadema wanafanya mkutano hapa, nikashikwa na kiu nije kuelezea chama chake waweze kutupa msaada wa kumtafuta huyo Kombo akiwa salama.
Haya, tumekuja kwenye chama chake, mke wake hajaja hapa, mtoto wake anaumwa. Ehe, wewe ni bibi yake.
Yaani ilikuwa hivi, siku ya tarehe 15 saa 2 walikuja watu na gari ikapaki barabarani asubuhi saa 2 tarehe 15 siku ya Jumamosi. Wakabaki wengine kwenye gari, yule mmoja akapandisha pale nyumbani kwa Kombo. Alipofika nyumbani kwa Kombo akatembea tembea mazingira, mkeo alikuwa anafanya usafi. Alipoona mtu hamuelewi, akaenda kumwamsha mumewe, alikuwa hajaamka Kombo. Akamwambia, hebu amka, kuna mtu anayetembea hapa kwenye mazingira nyumbani. Akaamka na nguo kulalia kibukta tu. Akatoka. Yule mtu akamwambia, bwana, huu msingi wa nani hapa? Akamwambia, msingi ni wa kwangu. Akamwambia, basi hili eneo nilinunua lina thamani ya ekari 3. Niliuziwa. Aambia, aliokuuzia nani? Hili eneo la familia. Wanaambia, nendeni mkatafute hospitali au mwende polisi. Mama yake akatoka. Kufika polisi hayupo. Akarudi, tukachukua tena jukumu. Tulipofika kituoni Korogwe, polisi akasema nendeni Handeni. Tukaenda, tukaja Handeni asubuhi yake. Tukafika kituoni tukawaelezea. Wakasema basi tutalifanyia tutafanyia ufumbuzi. Tukakaa, wakaja kule nyumbani kuhoji, tukawaeleza, wakachukua maelezo, wakarudi Handeni. Tukakaa, wakaja waheshimiwa wa Chadema kutoka Tanga, tukaja nao mpaka kituoni. Kufika pale wanaulizwa, wakasema watu tunayafanyia kazi. Wakasema toka amepotea huyu mpaka leo ana siku ngapi? Wakasema wao sisi tunalifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunaumia sana, mpaka sasa hivi hatujui ni mzima, laiti amekufa.
Na Kombo Mbwana ni rafiki yangu kabla na tangu na tangu. Ni mtu ambaye hawezi akasafiri bila kuniambia yuko mazingira gani. Na familia, mtu wa kwanza kumtafuta ndani ya chama ni mimi nikiwa natokea kwenye baraza la mashauriano mkoa. Tulilichukulia na siku ya tarehe 16 tulishinda katika kituo cha polisi Handeni. Tulipata ushirikiano, walituhoji namna ya kuhoji familia, tulifuatilia, lakini hili swala lina ukakasi kwa sababu kila unapoenda katika vyombo hivi ambavyo vina mamlaka, vina wajibu wa kulinda ulinzi na usalama wa watu na mali zao, wao hawana jibu. Kila siku wanakwambia uchunguzi, upelelezi unaendelea. Wamefanikiwa kufika mara mbili kwa msala, walienda saa 4 usiku tarehe 17 na wakaenda tarehe 18 saa 10 usiku, saa 10 jioni, lakini hakukuwa na mafanikio. Watu ambao wamesadikika, wamenyoshewa vidole na familia.
Lakini kuanzia leo ili swala litakuwa lenu peke yenu. Moto utakuwa mkubwa sana mpaka wamrudishe, wala msijali. Poleni, jipeni moyo mkuu. Tutapata nafasi kesho, tutaenda kumtia moyo mke wake asubuhi ama leo kama tutapata nafasi, na sisi tutakaa kikao na nyie tujue namna ya kuweka pressure zaidi. Niwahakikishie, hatutamtazama kama mbuzi, tutamtazama kama binadamu mwenye wazazi na watoto. Poleni na Mungu awape subira sana. Asanteni sana.
Jambo kubwa ambalo wamelizungumzia hapa ni kuhusu mtu ambaye inasemekana ametekwa. Mpaka sasa hivi ni swala ambalo liko katika uchunguzi wa polisi, tunaendelea nalo, na wenyewe wamekiri kwamba polisi wamewapa ushirikiano mkubwa kulifuatilia, kujua ni nini haswa kilichotokea, na tunawahakikishia kwamba usalama wa raia na mali zao ni jambo la msingi kabisa, na sisi kama serikali halijatushinda hata kidogo. Tunafanya kila liwezekanalo ili bwana aweze kupatikana na tujue ni nini ambacho kimemkuta au kinachoendelea. Kwa mimi niendelee kuwaahidi familia pamoja na Chadema kwamba sisi kama serikali tunalifanyia kazi kwa karibu sana jambo hili hapa, na wala lisitumike kisiasa kama vile kuonyesha kwamba kuna mkono sijui wa siasa nyuma wala nini. Ni swala ambalo tunalichukulia kama swala lingine la utekaji au la upoteaji wa mtu, na pale ambapo itakuwa na majibu tutatoa majibu kama serikali.